Jina yangu naitwa Mchungaji Bahati Bukuku au Mwimbaji Bahati Bukuku. Ni mama nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini leo hii ninakualika kusikiliza wimbo wetu mpya kabisa ambao tumefanya collab mimi na Stephen Kasolo. Tunategemea kabisa wimbo huu utakuwa baraka kwako na wimbo huu utakuvusha. Zaidi ya yote tunatamani pia ukiupata wimbo hakikisha una share na jirani yako. Kama unavyojua huyu ni yatima wa taifa, lakini anahitaji kuhurumiwa na mbingu.
Yatima wa taifa lakini anahitaji kuhurumiwa na mbingu.
Kuhurumiwa na mbingu.
Asante. Pia mama, ninashukuru kufanya kazi na wewe.
Amina mwanangu.
Ndoto yangu ya maisha imetimia. Nitamani sana kuimba na wewe.
Sasa acha sasa kujiita yatima kwa sababu nimesikia Kenya una mama. Sasa Tanzania pia una mama. Mama yuko hapa.
Hey! Sasa kiburi yangu nasikia inaanza kupanda.
Kwa sasa usiwe na kiburi. Kwa sababu ukiwa na kiburi Mungu hapendi wenye viburi.
Ni kweli.
Mungu anapenda watu wanyenyekevu.
Ni kweli, asante.
Kwa hiyo nafurahia pia, lakini nafurahi kwa ajili ya producer wetu aliyerekodi wimbo huu. Ni mtu wa maana sana. Ni mtu wa maana sana.
Daniel Gonge.
Ehe, anaitwa nani?
Daniel Gonge.
Daniel Gonge. Yaani nilitaka utamke wewe, sio kama silijui. Ila nilijua kwa sababu wewe nimekushawishi kuja kurekodi kwake.
Kweli.
Kwa hiyo ulikuwa humjui, kwa hiyo nimetaka utamke kwa kinywa chake. Anaitwa nani?
Daniel Gonge.
Kwa hiyo ukifika hapa Tanzania unauliza unataka kurekodiwa nyimbo nzuri za kiwango na zenye quality nzuri, utamwona nani?
Daniel Gonge.
Lakini watu wasiache kusubscribe wimbo gani?
Nyimbo yetu ya Yesu Nitetee.
Basi sasa na Kiswahili ushajua. Ukifika Tanzania lazima ujue Kiswahili.
Ndio hivyo.
Maana ukija hapo.